Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa mara baada ya Rayvany kuachana na mrembo Rayvany, naona leo maisha yamebadilika, huenda akawa amempata mchuchu mwingine tena, yani huenda akawa amempata mrembo mwingine mpya kabisa. Wakiwa pembezoni mwa stage ambayo Chibu Dangote alikuwa ameiandaa, yani pale ambapo watu huwa wana perform, Rayvany ameweza kupost video ambayo iko shooted na aliyeshoot hatumfahamu. Of course alikuwa anatumia simu, lakini Rayvany pamoja na huyu mrembo wote wawili wakawa wanaenjoy kwa pamoja, na to the end kuna baadhi ya maneno ambayo ameyaongea, kila mmoja akisema oh, Rayvany hapa atakuwa amenasika. Of course maneno ambayo alikuwa anazungumza ndo chanzo ambacho kimeweza kuleta doubt. Je, ni kweli Rayvany amepata mrembo ama jiko lingine jipya, ama Rayvany still bado yuko na yule mrembo ambaye mimi namfahamu, wewe unamfahamu, namzungumzia Rayvany ambaye kwa sasa hivi hawako kwenye mahusiano mazuri kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma. Naomba nikupeleke tukasikilize kile ambacho Rayvany pamoja na huyu mrembo wote kwa pamoja wanakizungumza akiwa hapa kwenye stage, halafu naweza kuniambia kwa upande wako unahisi huu ni utani ama ni utani ambao una ukweli ndani yake? Vipi kwa yule ambaye alikuwa ni mpenzi wa Rayvany anapokutana na video kama hii anachukuliaje iwapo kama itakuwa ni utani? Lakini pia unasemaje iwapo kama itakuwa ni ukweli kabisa, ni Rayvany atakuwa ameingia kwenye penzi jipya zaidi? Mimi ni Tage has_billion, then naomba nikukaribishe ukatazame hii video clip.
Baadaye mama mama bile. Yo, listen, funny boy.
Sikiliza huko.
Just chilling, chilling with KAREENVANY, you feel me? That's how we do. That's how we roll. That's how we do. Chill, bro. Mama, mama, bile. Yo, listen, funny boy.
Sikiliza huko.
Just chilling, chilling with KAREENVANY, you feel me? That's how we do. That's how we roll. That's how we do. Chill, bro.
E bwana, kama ambavyo umeshuhudia hapo, ndo video clip ambayo imezua fulani hivi mijadala asubuhi ya leo, ikiwa ni mnamo tarehe 1 of course ya mwezi wa kwanza mwaka mpya kabisa 2020. Mimi natamani niishie hapa, lakini pia natamani nikusikilize kwa upande wako. Unahisi kile ambacho kinaonekana hapa kinaweza kawapelekea hawa wakakumbatiana, ama itakuwa tu ni mambo ya kwenye stage na kila kitu ikawa kimeishia hapo? Ni Tage has been on I told you. Make sure umesubscribe na umebonyeza alama kengele kwa ajili ya kujipatia update nyingine nyingi zaidi. About.
Baadaye mama mama bile. Yo, listen, funny boy.
Sikiliza huko.
Just chilling, chilling with KAREENVANY, you feel me? That's how we do. That's how we roll. That's how we do. Chill, bro.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.